Ya, naitwa Menrad Ibrahim Nguyu, ni Principal Lab Technologist, yani mtaalamu wa mambo ya maabara, na tupo hapa kwa ajili ya uchangiaji damu wa msikiti huu wa Magomeni.
Kichangani.
Tupo hapa tunatarajia kupata kiasi cha damu kama uniti 100, kwa maana mpaka sasa tunapoongea tunazo uniti karibu 38 na bado watu wanazidi kuongezeka kuja na mhamasiko ni mzuri sana. Kwa hiyo tunatarajia kupata uniti ikiwezekana hata zaidi ya 100.
Na umuhimu wa damu kwenye ni upi, jamii watakaofahamu?
Ya. Umuhimu wa damu ni mzuri na ni mkubwa sana, kwamba kwanza damu inaokoa maisha, lakini pia damu inaunganisha watu. Kama mnavyoona hapa, sisi tumekuja tumejumuika na watu kutoa damu, tayari tushakuwa ndugu. Lakini hata katika hali ya kawaida mtu akishapewa damu na akatambua nimepewa damu labda na mtu fulani, anakuwa ni ndugu kwa asilimia karibu nyingi tu. Kwa hiyo damu inaokoa maisha, damu inaunganisha watu, damu inajenga undugu katika jamii kama tunavyoona.
Mpaka hivi sasa katika zoezi hili ambalo mnafanya hapa, ni changamoto gani ambazo?
Ya changamoto si kubwa sana kwa sababu ni zoezi ambalo lilikuwa limepangwa, lakini kwa njia moja au nyingine kuna changamoto. Kwa mfano tulikotoka mpaka kuja huku, bado wengine walikuwa hawajaelewa kwamba tutapata watu wengi kiasi gani. Kwa hiyo naona taarifa haikuwa sahihi sana, na baada ya kufika hapa kuna watu kama wasio kuja kuona jinsi watu. Kwa hiyo changamoto kidogo ya mawasiliano moja moja.
Labda damu hii tunaichangia kwa watu ambao ni majeruhi na kina mama wajawazito, lakini pia sehemu itakuwa imekwenda kwa wale wahanga wa wasema wa Palestina. Hii mgawanyo.
Kila mtu ni mhanga wa damu, kwa maana uhitaji wa damu unamlenga kila mtu, pamoja kama unavyosema hao wajawazito, wagonjwa, watoto wadogo wenye maradhi kama wale wa sickle cell, upungufu wa damu mwilini, si ndio eh? Lakini hata wale ambao wanapata ajali za ghafla, hao wote ni wahanga wa damu. Lakini kwa percentage ya kuzungumzia wale ambao wako nje ya nchi ni swala ambalo liko ndani ya kitaifa. Percentage hiyo nafikiri kitaifa inaweza kuzungumzia sisi sana sana tukataka kuokoa maisha ambayo ndani within ya nchi, ndani ya nchi yetu. Tunalenga hasa kuwaokoa Watanzania wenzetu. Hizi zoezi nafikiri halifanyiki Tanzania tu, na hata huko wenzetu nje ya nchi wanafanya, basi na wao wenyewe wanajua utaratibu ambao unatumika. Sisi tunapenda sana tuongee wahanga wa nchi ndani ya nchi yetu ya Tanzania.
Tukiwa tuna mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, kuihamasisha jamii ili ingie moja kwa moja katika hili zoezi zima la uchangiaji wa damu, lakini la pili, sisi wenyewe pia kuweza kujitolea damu kwa ajili ya wenzetu kule. Kama tunavyoifahamu JAI, alhamdulillah tumekuwa mstari wa mbele sana katika jukumu hili la utoaji wa damu, na hata viongozi walikuwa wamesimamia shughuli ile baada ya kutufuata kutushauri katika hili, ndio moja kwa moja tukaamua kuingia hivyo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kutembea katika misikiti mbalimbali, lakini kupita mitaani kuwafahamisha, lakini pia vile vile hapa katika maeneo ya msikiti wa Kichangani pia vile vile tumewafahamisha, na tunashukuru pia vile vile zoezi hili limekuwa na hamasa kubwa, na kama tunavyoona sasa hivi zoezi linaendelea kufanyika, na tunapenda kutoa wito kwa jamii ya Kiislamu na wananchi kwa jumla kwamba ni muhimu sana kuweza kuisaidia jamii katika hata kwa uchache katika swala zima la uchangiaji wa damu, kwani unapokuwa umesaidia jamii basi huenda umejisaidia wewe mwenyewe, lakini kubaki na kutokuwa umeisaidia jamii basi utakuwa wewe mwenyewe umejiviza, kwa sababu huwezi ukajua damu unayotoa huenda ikawa ni yenye kukusaidia wewe mwenyewe. Nashukuru sana, na zoezi bado linakaribia units 500 mpaka 800, lakini kutokana na uhaba wa wale wa vitendea kazi pamoja na wale wahudumu, lakini pia vile vile na muda mchache huu kama tunavyojua Ijumaa na muda wa mchana, mpaka sasa hivi mtiririko ni mkubwa, lakini mategemeo ni units 500 kwenda juu biidhnillah.
Jina naitwa Mohamed Abdul Kilio. Hii ni mara yangu ya nne kutoa damu, mara yangu ya nne. Na sisikii uchu, nafurahi kutoa damu. Hasa kwa sasa najua kwamba kuna watu ambao wanakuwa na shida nayo. Si Allah ametujalia uzima na afya na uhai kwa kuweza kufanya neema hii. Kwangu nafurahi sana, nafurahi sana. Na naona bora kujitolea neema hii angalau nikiwa na afya nzima. Nashukuru Mungu.
Salum Fadhili, lakini nasema kama hii swala la kutoa damu nilikuwa nalipendelea muda mwingi sana, lakini sikuwa sipati ule muda wa kuweza Lakini leo nimeamua kidogo kuanza kutoa damu, lakini naona ni hali ya kawaida tu. Lakini kikubwa tunachoangalia ni sadaka ambayo itaweza kuwasaidia wenzetu. Kwa hiyo mimi nasema nawahamasisha wenzetu nao waje fanya nini, waje atoe damu, kwa sababu sadaka si pesa tu, sadaka hata damu ni sadaka mzuri kuliko hata hiyo pesa yenyewe.
Mimi naitwa Hashim Abdi Kibene, ni mkazi wa Magomeni Kagera. Leo nimekuja katika msikiti wa Kichangani hapa kwa swala ya Ijumaa. Namshukuru Mwenyezi Mungu nikakuta kuna kuchangia damu. Baada ya kutoka pale msikitini na kuhamasishwa na imamu wetu Sheikh Walid, basi nimefika hapa na kuchangia damu. Kwa kweli alhamdulillah, nashukuru nimeweza kutoa damu kwa kuchangia wenzetu waliopata maafa, kwa sababu damu ni sadaka nzuri sana. Hata kama huna pesa, basi unapotoa sadaka ya damu alhamdulillah inakuwa ina ubora zaidi. Kwa hiyo tumeweza kushirikiana na wenzetu, tumeweza kuchangia damu alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na kwa sasa hivi nawahamasisha, yani nawaambia Waislamu wenzetu, Waislamu na wengine wa pande zote mbili, basi ikitokea fursa kama hii waitumie kwa kuchangia damu, kwa sababu ni damu kupatikana salama, basi itaweza kuwasaidia watu wengi, ni kama sadakatul jaria kwa wengine, kwa sababu utakapomtolea huyu damu na yeye anaweza akamtolea mwingine damu na mwingine anamtolea mwingine damu, basi sadaka inaendelea alhamdulillah.
Naitwa Kaka wa Sapoti, kiongozi wa kituo cha sayansi za malezi ya nafsi. Kama waumini wengine nikasikia kwamba wito, kuna watu wanahitaji damu, na mimi damu yangu nimepima juzi juzi nikaona ni nzuri, iko salama, nikaona nije nitoe. Imenihamasisha, kilichonihamasisha zaidi ni kwamba unapomtolea mtu damu, maana yake unasaidia uhai wake uendelee kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Lakini katika kufanya hivyo unampa fursa nyingine ya kufanya chochote hapa duniani. Kama kuna jambo alikuwa hajalifanya, hajajitambua kwa kiasi cha kutosha, basi unampa fursa nyingine ya kumjua Mungu wake na kutekeleza wajibu wake hapa duniani. Kwa hiyo awe ni Muislamu awe sio Muislamu, hii fursa wanatakiwa watu waipewe kwa sababu ni fursa nzuri. Na tuna mpango wa kuratibu zoezi hili. Nimeona vifaa vyao hapo wamekuja navyo, nilikuwa nawatania hapo, nawaambia kwamba nyinyi mmekuja na vikarai vidogo vidogo hivi na tumewafilisi. Tukiwaandalia watu hapa nyinyi hamwawezi kuwapokea. Kwa maana kwamba si watu kule ni wengi na wanaweza kama wamekuja wengi, ukiwaambia tufanye hivyo wanafanya. Kwa hivyo ni kitu tuna mpango wa kuandaa kwa ajili ya hospitali hasa ya Kisarawe na nyingine vile vile. Sisi nyingine kuandaa mambo kama haya, lakini pia sambamba na kuandaa watu wanaweza kuchangia damu. Watu wengi wanashindwa kuchangia damu kwa sababu ya vile vigezo vinavyotakiwa. Akija akiulizwa wale maswali anaondoshwa. Sasa waandaliwe watu ili watu wakija ni mchangiaji. Hii ni kitu cha muhimu zaidi, sio tu kuwaita alafu wanaondolewa kwenye line ya kuchangia.
Barakatuh. Kwa jina naitwa Juma Rashid Saidi, naibu amiri wa wilaya ya Temeke. Alhamdulillah, tulikuwa safari ya Mafia na tumerudi kwa salama na amani, tukiwa katika kazi zetu za kuhamasisha jambo hili la kazi yetu, utoaji wa damu na utunzaji. Kama inavyofahamika kwamba damu inahitajika, damu inahitajika kwa sababu hakuna damu ya binadamu haitolewi kwa ng'ombe wala haitolewi kwenye miti, ila isipokuwa kwa binadamu wenyewe. Alhamdulillah, tumerudi na leo hii tulihamasisha zoezi la uchangiaji damu kama sisi Temeke, tuko kwenye msikiti wa Kichangani Magomeni, tumehamasisha zoezi la uchangiaji damu na kazi kama unavyoona inaendelea. Alhamdulillah, tutakachokipata tutakuwa tumepata, Allah amejalia. Lakini tunatoa damu hii ya leo ni kwa ajili maalum, kwa sababu maalum kwa ajili ya wahanga wenzetu wa Palestina ambao wamepata ajali mbalimbali kama unavyojua. Kwa hiyo damu inahitajika. Sisi kama sisi tukajitoa tukasema alhamdulillah, tutakachokipata tuwapelekee damu hii wenzetu wa Palestina, wahanga wa matatizo mbalimbali hapa Palestina. Lakini alhamdulillah, baada ya kumaliza hapa tarehe 14 mwezi wa 8, Mwenyezi Mungu akijalia salama na amani, tutafanya zoezi la uchangiaji damu katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Temeke kwa ajili ya wahanga mbalimbali. Na tunajua kwa kuwa sisi tuko Temeke, tunajua damu ni tatizo, kwa hiyo tunaalika na taasisi nyingine Pamoja na Waislamu na wasiokuwa Waislamu tunawaalika tarehe 14 ya mwezi wa 8 waje wachangie damu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke.